Lakini upo ukatili wa kila namna unaendelea katika mkoa wa Mara na mikoa mingine. Tumesema Januari 2023 iwe ni mwisho. Kiongozi yeyote wa ngazi ya mkoa, wilaya, halmashauri, kata, vijiji, tufike mahala tuseme enough is enough. Hayupo mtu aliyepewa mamlaka, awe ni mzazi wa mtoto au jamaa yetu au mwananchi, kunyanyasa watoto na kuwafanyia watoto ukatili. Haiwezekani. Mambo haya yanafanyika kipindi hiki tupo sisi ndio tuliopewa dhamana ya uongozi. Tupo ninyi kwenye ngazi ya shule, kata, halmashauri mpaka mkoa. Tumepewa dhamana ya uongozi katika nchi yetu. Na moja ya jukumu kubwa tuliopewa ni kulinda usalama wa mtoto. Nilitangulia kusema awali kule kwamba moja ya wajibu wa mwalimu aliyopewa ni mlezi. Mwalimu amepewa jukumu la kulea. Hujapewa leo tangu enzi za baba wa taifa. Unao wajibu mkubwa wa kumlea mtoto katika maadili mema, nidhamu, utaifa wake na uzalendo wake, mila na desturi za nchi yetu zinazokubalika. Lakini umepewa huo wajibu wakati unamlea mtoto, usalama wa mtoto iwe ni kipaumbele. Haiwezekani sisi tuliopewa dhamana kipindi hiki tuje tuhukumiwe sisi baadaye kwa kuwaacha watoto wananyanyaswa, wanateswa, wanafanyiwa ukatili. Tunashuhudia machoni petu na tunacheka kama vile ni mambo ya kawaida ya kuchekesha. Haiwezekani. Tumesema Januari 2023 kiongozi yoyote na mtu yoyote aliyemo humu ndani ni kutokubali kabisa. Ninafahamu watoto wanateseka majumbani kwetu kwa mila na desturi zilizopitwa na wakati. Licha ya kukeketwa, wengine wanafanyiwa vitendo vya ajabu vya aibu na ndugu zao. Na bado ikionekana mjomba kafanya hivi au babu kafanya hivi, kwamba ni aibu kusema tuyamalize kimya kimya, haiwezekani. Yapo mambo mengine yanafanyika hapa katikati, kutoka nyumbani hapa katikati kuelekea shuleni hapa katikati hapa. Boda boda na watu wengine wanafanya mambo ya ajabu ajabu hapa katikati. Tunayashuhudia, tunayaona. Ni lazima kumlinda mtoto kwa nguvu zote na mamlaka tuliyopewa. Heri lawama kuliko fedheha. Watoto wetu wanaingia shuleni, wengine wanafanyiwa vitu vya ajabu shuleni. Juzi mliona inatangazwa kule Kilimanjaro, na watu wengine shuleni wanafundisha vitendo vya ajabu shuleni. Haiwezekani. Kuna wakati mwingine hizi NGOs zetu hizi wanaweza wanasema wanatuletea misaada, hizi NGOs zetu hizi tuziangalie sana. NGO yoyote ama mtu yoyote anaposema anakuletea msaada, kodoa macho. Msaada huo ni kweli msaada au anakuja kuharibu watoto wetu? Tusikubali kila kitu kinacholetwa kwamba ni kweli. Kila msaada unaoingia kwetu ni lazima tuangalie kwa jicho pana, kwa sababu sasa hivi dunia kama dunia, unaweza ukajikuta unaharibiwa watoto wako. Baadaye, baada ya miaka 5, 10 kupita, taifa letu litajikuta limeharibika. There is moral decay ya nchi nzima. Tutafanyaje? Sisi tuliopewa dhamana sasa hivi ni lazima tusimame kwa miguu yetu yote na nguvu zetu zote na akili zetu zote kusema enough. Watoto wetu ni lazima walindwe. Ninafahamu walimu mna wajibu wa kwanza, ninyi walimu. Watoto wetu tunakaa nao muda mrefu kuanzia watoto. Na mtoto kwa kawaida anamwamini sana mwalimu wake. They trust you. Wanaweza kukuambia mambo mengi sana wanaofanywa nyumbani, wanaofanyiwa katikati, wanaofanyiwa shuleni. They can tell you. Wanakuambia yote kwa kinagaubaga. Na wewe ndio mtu wa kwanza kuona mabadiliko ya mtoto ya kitabia. Mtoto alikuwa na akili nzuri sana darasani, ghafla unaanza kuona anashuka kwa kuporomoka bila sababu za msingi. Ukimsahili yule mtoto vizuri, atakwambia kila kitu. Na watoto wanasema. Wakikwambia kama jambo ni gumu sana, usikae nalo.
Kama unaona linakuzidi, mambo ya unyanyasaji wa watoto, ukatili wa watoto ni ya kisheria, lazima sheria zichukue mkondo wake.